Kufuatia moto mwingine ambao chanzo chake hakikujulikana uliozuka tena katika hifadhi ya Mlima Kilimanjaro eneo la Indoneti Longai wilayani Rombo tangu Septemba 3 mwaka huu 2023. Taarifa iliyotolewa na TANAPA imeeleza kuwa jumla ya wazimaji moto 134 walipelekwa katika eneo hilo, wakiwemo askari na maafisa wa jeshi la uhifadhi, jeshi la akiba na wananchi wa vijiji vya jirani, na kwamba mpaka sasa umefikia kudhibitiwa kwa kiasi kikubwa. Sasa tayari taarifa iliyotolewa na TANAPA imeeleza kuwa jumla ya wazimaji moto 134 walipelekwa katika eneo hilo, wakiwemo askari na maafisa wa jeshi la uhifadhi, jeshi la akiba na wananchi wa vijiji vya jirani, kwamba mpaka sasa umefanikiwa kudhibitiwa kwa kiasi kikubwa. Mara baada ya taarifa hiyo kusambaa katika mitandao ya kijamii pamoja na sehemu mbalimbali ikiwa ni pamoja na vijiji vya jirani, TANAPA wametoa taarifa rasmi kwa umma ambapo taarifa inasomeka kama ifuatavyo. Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA linautangazia umma kuwa mnamo tarehe 3 mwezi wa 9 2023 moto ulizuka katika hifadhi ya taifa Kilimanjaro eneo la Indoneti Longai wilaya ya Rombo. Jumla ya wazimaji 134 walipelekwa eneo la tukio mlimani, wakiwepo askari na maafisa wa jeshi la uhifadhi JU, jeshi la akiba na wananchi wa vijiji vya jirani, na mpaka sasa moto umedhibitiwa kwa asilimia kubwa. Chanzo cha moto huo bado hakijajulikana na uchunguzi unaendelea kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Aidha, shughuli za utalii katika mlima Kilimanjaro zinaendelea kama kawaida. Vikosi vingine zaidi vinaendelea kupelekwa kuhakikisha tunaudhibiti moto huu. Imetolewa na Catherine Mbena, afisa uhifadhi mwandamizi, kitengo cha mawasiliano TANAPA, tarehe 8 ya mwezi wa 9 2023. Ikumbukwe tu kwamba tukio kama hili linalojitokeza la mlipuko wa moto sio tukio la kwanza, kwa sababu huko nyuma tayari kuna matukio kama haya ambayo yalishawahi kutokea. Mapema mwaka jana tukio la moto lilitokea tena katika mlima Kilimanjaro. Chanzo chake kilikuwa kikitajwa kwamba ni mlipuko wa volkano. Kama ambavyo tunafahamu, mlima Kilimanjaro umezungukwa na kutawaliwa na volkano ambazo zinatoka chini na zinakuwa zinatoa uji ambao unaitwa magma, ambao hatimaye unapelekea mlipuko na kusababisha moto. Sasa hili limeweza kujitokeza, lakini utofauti wa tatizo lililotokea mwaka jana ni kwamba tatizo la mwaka jana lilitokana na mlipuko wa volkano, lakini hili tatizo lililojitokeza sasa bado halijajulikana nini chanzo cha moto huo. Pengine ni watu ama pengine ni volkano kama ambavyo tumezoea huko nyuma. Matukio yanayotokea katika mlima Kilimanjaro huwa yanasababishwa na mlipuko wa volkano. Kwamba tayari askari wa JU ambao wanahusika na uhifadhi tayari wameshaingia katika kuhakikisha tu wanadhibiti moto huu ambao unaweza ukaleta maafa makubwa. Tunajua tayari kitu kikishaitwa moto tayari kuna mambo mengi yanaweza kutokea. Moto unaweza ukatembea ukazuru wanyama, lakini ukaweza kuzuru makazi ya binadamu ambao wanaishi jirani. Tunatambua kwamba moto unaweza ukaleta athari nyingi katika jamii. Kwa kulitambua hilo, tayari TANAPA wameshatangaza kama ambavyo taarifa yao nimeweza kukusomea hapo kwamba askari 134 wakiungana pamoja na wanakijiji ambao wanaishi eneo jirani na mlima Kilimanjaro tayari wanaendelea na jitihada za kuuzima moto huo ambao chanzo chake hakikutajwa. Lakini taarifa zaidi tutaendelea kukusogezea kuhusu nini kilichokuwa kimepelekea mpaka moto kuwaka katika mlima huu wa Kilimanjaro, lakini pia hatima ya zoezi zima ambalo limeendelea kufanywa na askari hawa limefikia wapi. Lakini tutakusogezea pia taarifa kamili ikiwa ni pamoja na data kuwa ni kitu gani kilisababisha moto huu kuwaka. Mimi naitwa Baraka Friday Silungwe. Endelea kufuatilia Wananchi TV, usisahau kucomment hapo, kutuandikia kile ambacho unakiona kuhusiana na hili sakata la moto huko mlima Kilimanjaro. Lakini pia unaweza ukasubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tutakavyokuwa tukikusogezea.